Haleluya, mtu wa Mungu, na kujia kwa wakati mwingine tena. Usisome Biblia kwa lengo la kubishaniana. Usisome Biblia kwa nia ya kwamba nikabishaniane. Ni uchizi, ni upagani mtupu, ni udini. Isome Biblia kwa lengo la ikubadilishe. Isome Biblia kwa lengo la ikutoe sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine, ikutoe hatua moja kukupeleka hatua nyingine. Usisome kwa lengo la nikabishaniane, nibishaniane, nishike vifungu ili nikabishaniane. Ni uchizi, ni uchizi na ni upagani mtupu, pia ni udini, ni udini, ni ufarisayo huo, ni ufarisayo. Biblia tunaisoma ili kwa lengo la inibadilishe, inibadilishe. Tunaisoma Biblia kwa lengo la inibadilishe, inipeleke hatua nyingine, inibadilishe, inipeleke hatua nyingine kwa maisha yangu, kwa mwili wangu, kwa namna zote inibadilishe. Sasa ni upagani mtupu na ni uchizi, ni ufarisayo kushika maandiko kwa lengo la kubishaniana, kwa lengo la kubishaniana. Yani nasoma ili nikabishaniane, nasoma ili nikabishane, soma ili nikabishe kule, soma ili nikabishe pale, soma ili nikabishe pale, soma ili nikabishe. Ni uchizi, ni upagani mtupu, ni upagani, ni udini, ni ufarisayo. Wengine tunasoma ili kulinganisha. Naisoma ili nilinganishe kwa maisha ya kawaida, ilitaka niishije, ilitaka niweje, ililenga mtu aweje, ililenga mtu aishije, ilikuwa inataka mtu awe na picha gani, awe na sura gani, aweje, aenendeje. Ndio ndo tunaisoma, ndo tunaisoma kwa staili hiyo, kwa sura hiyo, kwa picha hiyo. Ililenga mtu aweje, aishije. Sasa ni udini na ni upagani kusoma ili ukabishane, kusoma ili ukabishane. Utajikuta unabaki tu ni chizi tu. Yaani unasoma haikubadilishi. Unasoma imekuacha msela. Unasoma imekuacha mbishi. Unasoma imekuacha unavaa kikahaba. Unasoma imekuacha unavaa kisela. Unasoma imekuacha na tamaa. Unasoma imekuacha na hasira. Unasoma imekuacha mbishi. Ni ufarisayo, ni ufarisayo. Na kuonesha wengine hapo ambao hawakudili nayo, hawakuyasoma, lakini walijua neno moja tu, na alikuwa kipofu, sasa naona. Ni mwenye dhambi yao sijui, yupo hivi hayo sijui. Nalijua neno moja tu, na alikuwa kipofu, sasa naona. Na alikuwa msela, sasa sio msela. Na alikuwa rapa, sasa sio rapa. Na alikuwa na hasira, sasa sina hasira. Hayo ndo walidili nayo, ndo walidili nayo. Hawakudili sana na kusoma, kuyasoma ili nikabishane, nionekane mimi najua, nionekane mimi nimeashika. Kiangalia jamaa msela, najiuliza anasoma nini? Anasoma ili iweje, kitokee nini? Mbona kama anasoma ili akabishane? Mbona kama anasoma ili ionekane anajua mengi, hapo mengi kichwani. Mbona wengine tumeashika machache, lakini hayo machache nikikusomea unaona kabisa nalisoma na kuleta kwenye maisha ya kawaida. Nasema nalisoma afu nakwambia pamoja na kulisoma mimi naishi hivi, naishi sawa na hili, linanipelekea kule, linanipelekea vile, linanipelekea sawa na vile mtu, sawa na vile ililenga mtu awe.
Sasa ni wenda wazimu, ni uchizi. Naongea tu maneno magumu magumu ili ujue kabisa sawa, ili ujue ni changamoto hiyo, ili ujue ni changamoto. Nabaki pale pale, usisome Biblia kwa lengo la kubishaniana. Usisome Biblia kwa lengo la kubishana, kukalili ili nikabishane. Soma Biblia ili iwe dhahiri kwenye maisha yako, iwe dhahiri kwenye mwili wako. Ukisoma unasema ni kweli nasoma, imewapasa kumwomba Mungu siku zote na wala wasikate tamaa. Mtu akiangalia anaona kabisa ndo anavyoishi, ndo anavyoishi. Kwa hiyo nabaki pale pale, usisome kwa lengo la kubishaniana, kwa lengo la kubishana. Soma ili idhihirike, iwe dhahiri kwenye maisha yako. Mtu asipokuelewa unamwambia, mtu asipokuelewa anajua kabisa ni kweli huyu sijamuelewa kwa maneno, lakini kwa staili, kwa the way anavyoishi namuelewa huyu bwana, namuelewa. Ngoja nikuoneshe sasa hawa jamaa hawa, nikuoneshe hawa jamaa ambao wenyewe hawakuyasoma sana, walijua neno moja tu, walivyosaidika walibaki na vile vile kusaidika, walivyotoka na ushuhuda fulani walibaki na ushuhuda ule ule. Basi yule mtu akajibu, ni Yohana sura 9 mstari wa 25 anasema, basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui, najua neno moja, kuwa mimi nilikuwa kipofu na sasa naona. Kwa niende spidi nikuoneshe na mengine hapa. Yohana hiyo hiyo 4 sura 4 mstari wa 34 anasema, Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hichi, niatende mapenzi yake yeye aliyenituma, nikaimalize kazi yake. Niatende, sio niyasome na kuyakariri nikabishane. Niatende. Nikuoneshe na Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 anasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, wala si wasomaji tu, wala si wakaririaji tu, bali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, msomaji wa neno tu, mkaliliji wa neno tu, na mkaliliji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyu ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo, maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Na baki pale pale kwamba usisome Biblia kwa lengo la kubishaniana. Isome Biblia ili ikufanye vile mtu alitakiwa awe, vile mtu alitakiwa awe, alilengwa, vile mtu alilengwa awe. Some Biblia kwa lengo la inibadilishe mimi ninayesoma, inibadilishe. Haijakubadilisha, unaenda kuomba, kuhitaji msaada wa Mungu, kutaka msaada wa Mungu ili unayoyasoma yawe dhahiri kwenye maisha yako, kwenye mwili wako. Kwa hiyo haya mengine tunakusoma ya kusoma ili nikabishaniane, nasoma ili nikabishane, soma ili nikaonekane mimi nashika vifungu vingi. Ukiangalia unaona anayekwambia yani hauelewi kwamba anasoma, ni kweli anasomaga, lakini mbona imemwacha na magonjwa huyu, mbona imemwacha na magonjwa na tabia za hovyo chafu chafu huyu. Kumbe anasoma ili akabishaniane, Asome ili mbadilishe na kubadilishwa mpaka msaada wa Mungu. Sema namna hii haiwezekani isipokuwa kwa kuomba na kufunga. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, tengenezeni, tengeneza njia ya Bwana na unyoshe, mnyoshe mapito yake. Amen.